Sana kwa hilo, mmenifanya nipande viwango vya juu zaidi, na Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Amen.
Ni upendo ulio mkubwa sana ambao haulingani na ile agape ya Mungu, lakini ni upendo wa dhati ambao kuonyesha. Lakini pia kwa kanisa letu zima kwa ujumla, wazee wa kanisa, kamati nzima ya kanisa letu la Kinondoni, lakini na waumini wote wa kanisa hili, kwa kufikiria sisi kama watumishi. Amesema kwamba tunaomba kweli, lakini pia adui naye huwa anajitokeza. Paulo naye anasema nina mwiba ambao unanishambulia kwenye mwili wangu. Na bahati nzuri pia Biblia inatuelekeza juu ya habari ya Daktari Luka, naye alikuwa daktari. Kadi hizi zitakuwa baraka kwetu kwa ajili ya afya ikitetereka. Hatuombi itetereke, na tunakemea kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini panapo shida fulani, hii umetufanya tuweze kuona urahisi wa kuweza kutibiwa.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Bwana wazidishie sana.
Amen.
Uongozi wote mzima.
Amen.
Kujali jamii. Mungu awabariki Chale pamoja na Sara kwa kushughulikia hili.
Amen.
Asante katibu kwa ajili ya kazi ambayo umeifanya pamoja na kamati yote nzima kwa ujumla. Mungu ajua kile mnachokifanya na Mungu jinsi atakavyoweza kuwabariki zaidi. Sana.
Amen.
Tulichokipata hiki ni kikubwa sana kwetu sisi.
Amen.
Mungu awabariki, siwezi kusema mengi. Barikiwe sana kwa mawazo yenu.
Amen. Amen.
Biashara ikianza kutembea kwenye uvuli wa mauti, itatembea kwenye uvuli wa mauti kama hujatafuta msaada, kama hujatafuta msaada. Na wale ambao ndani yao kuna nuru, ndio mwandika Zaburi Daudi kwenye Zaburi ya 23 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Inamaanisha nini? Maanake kuna nyakati ngumu ambazo zinakuja kwenye maisha, lakini haina maana kwenye hizo nyakati tunakaa. Anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Inawezekana kabisa kukatokea fujo, ni kwenye ndoa yako, ni kwenye biashara, shetani akakuletea fujo, lakini kama ndani yako kuna neno na Roho Mtakatifu, utakuwa unaimba ile Zaburi kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami, gongo lake na fimbo lake vinanifariji. Unaposema namna hiyo, manake unaalika nguvu za Mungu zikufunike, kukusaidia kutoka pale ulipokwama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anampokea Yesu Kristo maisha yake yanabaki vile vile. Kwa nini? Kwa sababu ndoa imeumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu ili mzalie matunda Mungu, ili mletee, imjengee Mungu ufalme katika ulimwengu huu. Kwa hiyo shetani anachofanya, anapambana. Nimeshuhudia ndoa ambazo zimefungwa, zimekaa miezi 5, zimekufa. Kwa nini? Walifunga ndoa lakini hawakumpa nafasi Roho Mtakatifu akae hapo ili azae ndoa ambayo italeta kama zile ishara ambazo tulikuwa tunaziona kwa mama zetu. Walikuwa wanadumu, wanakaa miaka na miaka mpaka unaona wanaanza kufanana. Kwa nini? Walikuwa wana muambatano. Kwa nini sasa hizi kuna kitu gani kimetokea? Ukishamweka tu Mungu pembeni. Tunapozungumza habari ya kuzaliwa kwa Yesu, sio kwamba tu Yesu eti anazaliwa. Yesu mchungaji alisema hapa mwanzoni wakati anasema Yesu azaliwe moyoni mwako. Anapozungumza azaliwe moyoni mwako, maana yake ni kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Maisha yako yawe sio yule mtu ambaye walimzoea hapo nyuma. Pamoja na kwamba unasema umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu ni wa namna gani ambaye abadilishi tabia zako, ziko vile vile? Naomba tusimame.